Ubungo yetu, fahari yetu, mtetezi wa mama,
Fahari yetu, Ubungo yetu, mama anatosha, mitano tena.
Mtetezi wa mama, mama anatosha.
Mama anatosha, mitano tena.
Naam, habari ndugu wa Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Rahimu Mtangi, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama wilaya ya Ubungo. Naam, tuko mbele yenu hapa kuwakaribisha na kuwaomba mkaribie tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024, kwa maana ya siku ya Jumapili, kwenye uzinduzi wa taasisi hii kubwa kabisa ya Mtetezi wa Mama, ambao uzinduzi huo utafanyika ukumbi wa Noble Hall ulioko hapa Kimara Mwisho. Uzinduzi huo unafanyika kwa maana ya kuirasimisha taasisi yetu ngazi ya wilaya kuwa sasa iko rasmi kwa ajili ya kuendelea kumsemea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo ya Jumapili utakuja ujionee moja kwa moja namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza miradi mikubwa ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Njoo siku hiyo utawasikia Mtetezi wa Mama namna ambavyo wamejipanga kuieleza miradi iliyotekelezwa kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengi hawafahamu kwamba Dr. Samia alileta mabilioni ya pesa hapa Ubungo na akajenga kituo cha afya kwenye kila kata, akajenga hospitali kubwa kabisa ya Kimara. Lakini siku hiyo tutakuonyesha namna ambavyo Mheshimiwa Rais alihakikisha kwamba wilaya ya Ubungo inapotokea mwananchi ana changamoto ya kwenda kwenye matibabu, basi hatumii umbali mrefu sana kufuata huduma hiyo ya matibabu, manake ameipeleka huduma karibu sana na wananchi. Kwa hiyo siku ya Jumapili sisi Mtetezi wa Mama tutakuwa tayari kukueleza hayo yote makubwa ambayo yametekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapo ni kwenye eneo la huduma ya afya, lakini kwenye eneo la miundombinu ya barabara tutakueleza namna ambavyo miundombinu ya barabara imetekelezwa kwa kiwango kikubwa kwa mabilioni ya pesa yaliyoletwa hapa wilaya ya Ubungo kuhakikisha kwamba barabara za ndani zinatekelezeka, zinajengwa kwa kiwango kizuri kabisa. Zile barabara za TARURA zinajengwa kwa kiwango cha zege pamoja na lami, ziko barabara za TANROADS. Nafikiri kama unafahamu, kama umewahi kufika Ubungo, utagundua kwamba Ubungo ndiyo lango la kuingilia jijini Dar es Salaam. Huwezi kufika Dar es Salaam bila kupita Ubungo. Kwa hiyo ule uzuri na ubora wa mji unaanza kuupata kupitia wilaya hii ya Ubungo, kwa maana ya pale ambapo inaanza stendi ya Magufuli. Hiyo inaitwa Ubungo. Mtetezi wa Mama,
Mama anatosha, mitano tena.
Mtetezi wa Mama,
Mama anatosha, mitano tena.
Naitwa William Frank Chitanda au jina lilozoeleka hapa mjini ni MC Chitanda. Tupo hapa mbele yenu wa Tanzania kuwahabarisha habari njema, na ni jambo ambalo halijapata kutokea katika Dar es Salaam yetu hii. Uzinduzi mkubwa wa taasisi ya Mtetezi wa Mama ambayo itafanyika tarehe 16 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, na hii ni siku ya Jumapili. Tunahitaji Watanzania mjue kwamba jambo hili la Mtetezi wa Mama ni jambo kubwa sana, au taasisi hii ni kubwa sana, na jambo hili litafanyika kwenye ukumbi unaoitwa Noble Hall. Huu ukumbi ni maarufu sana, ukumbi wa kisasa, upo Kimara Mwisho, ambapo tunasema pia pana daraja kubwa sana. Mwanzo tulisema lango la jiji, lakini sasa kuna madaraja mengi, lakini Kimara Mwisho darajani, ukiuliza tu Noble Hall utafika. Na tunakujulisheni hivyo usipate kukosa siku hiyo, kwa sababu hii siku ni siku ya kusikiliza mambo mengi, ikiwepo mambo mazuri aliyotufanyia Watanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi cha Watanzania. Na pamoja na hayo, patakuwa na documentary ya kudhihirisha yale tuliyofanya sisi katika kumsemea mama kwa vitendo. Kwa hiyo msipange kukosa, na siku hiyo mtoto hatumwi dukani.
Mtetezi wa mama,
Mama anatosha mitano tena.
mtetezi wa mama.
Mama anatosha mitano tena.
Ni kweli kabisa. Naitwa Steven Charles Almasi, maarufu kama Dr. Almasi kupitia tasnia ya filamu Tanzania. Wengi wenu mnanifahamu, lakini niko hapa leo kwa ajili ya kutoa mwaliko kwa wana Dar es Salaam kwa ajili ya siku maalum ya tarehe 16 Juni 2024 ambapo tutazindua rasmi taasisi hii pendwa na kubwa kabisa ya mtetezi wa mama. Yamezungumzwa mengi na mwenyekiti wetu wa wilaya, lakini na mlezi wetu pia. Nisingeona kama, sidhani kama itakuwa busara kuendelea kurudia nini kitaendelea na wageni gani ambao tumewaalika kuja kusherehesha shughuli hii kubwa kabisa. Lakini kwa kifupi, tunatoa mwaliko kwa heshima na taadhima popote ulipo, mwana Ubungo, mwana Dar es Salaam, kutoka katika kata zote, hakikisheni kwamba tuna ujaza ukumbi wa Noble Hall ambao uko Kimara Mwisho kama ilivyoelezwa hapo nyuma, kuhakikisha kwamba tukio linakuwa kubwa na habari inamfikia mama. Make sisi ni spika ya mama, kuhakikisha kwamba tunaonyesha miradi mbalimbali mikubwa ambayo mama ameifanya katika umri wa miaka 3 tu alipoingia madarakani mpaka leo. Asanteni sana na karibuni sana.
Mtetezi wa mama,
Mama anatosha mitano tena.
mtetezi wa mama.
Mama anatosha mitano tena.
Asante sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Susan Kayange, ni afisa habari katika kata ya Kwembe katika taasisi hii ya Mtetezi wa Mama, na mimi niko sambamba na tukio hili ambalo liko tarehe 16 mwezi huu wa 6, Jumapili saa 3 asubuhi kuelekea mpaka majira ya mchana mpaka saa 8 mchana. Kutakuwa na tukio kubwa sana ambalo linaweza kufanyika katika ukumbi huu wa Noble hapa. Kwa hiyo ningependa kuwatangazia Watanzania wote na wapenzi wakereketwa wote wanaopendezwa na kazi nzuri anayofanya mama yetu Samia Suluhu Hassan kujongea kufika kwenye ukumbi wa Noble Kimara Mwisho ili kuweza kushuhudia tukio kubwa ambalo litafanyika mahali hapa. Nia na madhumuni ya tukio hili kubwa, taasisi ya Mtetezi wa Mama inaenda kujitokeza hadharani kuzungumzia kazi nzuri aliyofanya Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, mwananchi mpenzi na mkereketwa, usipange kukosa. Jua nini mama amefanya katika kipindi hichi cha miaka 3. Asante sana.
Mtetezi wa mama,
Mama anatosha mitano tena.
mtetezi wa mama.
Mama anatosha mitano tena.
Je, wanajua?
Watajua tarehe 16.
Je, wanajua?
Watajua tarehe 16 Jumapili.
Wanajua kwamba Ubungo hapa tumejengewa shule ya sekondari ya wasichana iko pale Kwembe. Je, wanajua?
Watajua tarehe 16 Jumapili.
Je, wanajua?
Watajua tarehe 16 mwezi wa 6.
Wanajua kwamba Ubungo hapa tumejengewa, Mama Samia ameleta fedha nyingi kuhakikisha huduma ya afya, tumejengewa hospitali kubwa kabisa iko hapo Kimara. Je, wanajua?
Watajua tarehe 16 mwezi wa 6 Jumapili.
Hawa watu wanajua kwamba pale kuna kata moja inaitwa Msigani imejengwa barabara ya kiwango cha zege. Serikali ya Mama Samia imeleta bilioni 1 na milioni 600 barabara ya kiwango cha zege. Je, wanajua kweli?
Watajua tarehe 16 mwezi wa 6 siku ya Jumapili.
Tukutane Noble Hall.
Habari ndio hiyo.